Wa fedha za kaunti sasa umelemaza shughuli nyingi katika kaunti mbalimbali. Suala la maseneta kukosa kuafikiana kuhusu ugavi huo likizidisha mambo hata zaidi, huku wengi wa wafanyikazi wa kaunti wakiwa wangali kulipwa mishahara yao. Elizabeth Mutuku na taarifa hiyo.
Kulingana na baraza la magavana, shughuli nyingi katika kaunti zimekwama huku zingine zikitarajiwa kusitishwa kutokana na kucheleweshwa kwa fedha za kaunti za mwaka wa kifedha wa 2020 2021, kaunti nyingi zikiwa tayari zimechelewesha mishahara ya wafanyikazi wake kutokana na ukosefu wa bajeti, magavana wakisema hata shughuli za dharura za kukabiliana na janga la korona zitaathirika.
That formula on allocation of resources has not been agreed upon by the Senate, meaning all county governments will be completely paralyzed without any resources to provide any service. Not just to handle the pandemic, but to deal with any service for the matter.
Maseneta wakiwa wamedinda kukubaliana kuhusiana na mfumo na mbinu itakayotumika kugawa shilingi bilioni 316.5 za kaunti. Sasa mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya akisema malumbano hayo yatakosesha kaunti fedha za matumizi, haswa mishahara, miongoni mwa shughuli zingine.
The 47 county governments have not received the monies allocated to them for the financial year 2019-2020 month of June. This means that salaries will not be paid on time, and unfortunately the fight against COVID-19 will be immensely compromised. The county governments were depending on these resources to finalize some of the isolation centers, buy equipment, and ensure the minimum 300 bed threshold is met.
Kwa mara ya nne, bunge la Seneti lilihairisha kikao au kukosa kukubaliana kuhusu mbinu ya kugawa fedha hizo kwa kaunti, mbinu itakayotumika ikionekana kutokubalika, swala ambalo linazua utata. Mfumo uliopendekezwa wa tatu maarufu third generation formula na ambao unazua utata zaidi, kaunti 19 zinapoteza, japo uongozi wa seneti unasisitiza kuwa swala la ugavi wa fedha limeingizwa siasa.
The politics is coming in and it's overriding the formula. And so I just want us not to bring in people who are not members of the Senate. If there is influence from this side, that means all this push must also be influenced.
The speaker will not be there when we shall be voting. So therefore, they should not direct any anger towards him. Should be directed to their fellow colleagues. And therefore, let everyone know the government is doing its very best to ensure we have a consensus and we don't split the Senate.
Katika mapendekezo yake, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja, na ambayo yanapigiwa upato na maseneta wengi, vigezo vilivyopewa kipaumbele ni pamoja na mgao wa wote au basic share kwa asilimia 20, idadi ya watu kwa asilimia 18, afya asilimia 17, umaskini asilimia 14, kilimo asilimia 10 na ardhi asilimia 7.
So we either get it right or we get it wrong. And the basic principle for negotiations going forward is that no county should lose a single cent. And that message must be very, very clear.
Make sure that this us versus them idea or notion that is being peddled around stops. This country is for all of us, from Habaswein to Migori, from Kwale to Turkana, and we are going to protect it. And I'm urging senators not to just look at their counties, but at the entire country.
Bunge la Seneti linatarajiwa kujadili mbinu hiyo mpya katika mkao wa Jumanne wiki ijayo. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.